Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Sisi tukiwa kama taasisi ya serikali, kwa kweli tutamkumbuka sana Mheshimiwa Rais alitutoka. Kwanza kwa jinsi ambavyo alisaidia taasisi yetu. Taasisi ya TPRI inaenda kubadilika kuwa mamlaka ya udhibiti wa afya ya mimea na viuatilifu. Swala lile lilikuwa swala kubwa sana kwa sababu katika nchi yetu kwa muda mrefu tumekuwa tukifanya kilimo, lakini swala la masoko lilikuwa halijakaa vizuri kwa sababu ya kukosa chombo hiki. Sasa tumefikia hatua kwamba alitupitisha sheria. Nakumbuka alisaini sheria Juni 2020 na utekelezaji wake unatazamiwa kuanza muda wowote. Lakini cha pili, Dr. John Magufuli alikuwa mwanasayansi mwenzetu. Taasisi yetu tunajishughulisha sana masuala ya kemia kwa maana ya pesticide chemistry. Sasa katika hilo alituwezesha tukanunua mashine nyingi mpya za kisasa ambapo maabara zetu zinaenda kupata ithibati, na hizi zilikuwa jitihada zake binafsi akishirikiana na wizara yetu ya kilimo. Lakini zaidi tunamkumbuka mheshimiwa, sisi tukiwa kama watafiti huwa tunasafiri sana nchi nzima kwa sababu mbalimbali za kudhibiti visumbufu, kuchukua taarifa za mimea, kuchukua taarifa za magonjwa, kufanya utafiti katika madawa. Sasa tukiona jinsi ambavyo alijenga miundombinu ya nchi hii, huwezi kuamini. Nikitoka hapa kama naenda field, naenda Biharamulo labda kuchukua taarifa za mimea ya misitu ya kule, inanichukua masaa machache na nasafiri vizuri kwa sababu barabara zimejengwa katika kiwango kinachokubalika. Lakini zaidi ya hivyo, ukiangalia hospitali alizotujengea, wakati huu kulikuwa kunajengwa reli ya kisasa ya SGR ambayo huo mradi unaendelea, na zaidi ya hapo anatujengea umeme, na umeme ni kitu muhimu sana. Alikuwa na ndoto kubwa sana ya kutaka hii nchi iwe na uchumi wa viwanda. Sasa sisi tukiwa kama watu wa kilimo, najua kwamba kilimo ndio mambo yote, malighafi zote za viwanda hasa za nchi kama za kwetu zinatokana na kilimo. Kwa hiyo kile kitendo kwamba alikuwa anaiwezesha taasisi yetu ya TPRI kuweza kwenda sambamba na ndoto zake hizo ni swala ambalo ni swala mahiri sana, na hilo tutaendelea kumwenzi. Sisi tukiwa kama watafiti tutaendelea kumwenzi. Mimi binafsi nilikuwa napenda sana kufanya utafiti katika madawa ya asili na viuatilifu mbadala. Nakumbuka aliwahi kututumia hata watu maalum wakafika kwenye taasisi yetu wakati kumezuka ugonjwa huu wa COVID kwa mara ya kwanza, na tuliweza kutoa taarifa nzuri sana kuhusu mmea mmoja ule wa Madagascar unaitwa Tetradenia riparia, na akatu encourage akasema anataka tuendelee na tafiti kama hizi. Kwa hiyo kwa sasa hivi alivyoondoka tunabaki na majonzi makubwa, lakini tunaahidi kushirikiana na serikali ambayo ipo. Tumeshampata rais mpya, mama yetu Suluhu Hassan. Sasa ni kiasi cha kuhakikisha kwamba tunajipanga upya ili kuendeleza zile kazi nzuri ambazo misingi yake, mi nasema kwamba misingi yake tayari, kama ni nyumba basi Mheshimiwa Rais Magufuli alishatuwekea msingi. Sisi cha kuendelea nacho ni kuhakikisha sasa kama ni nyumba tunaendelea kuijenga ili ifikie ile level ya juu kabisa. Na sasa hivi tuko kwenye uchumi wa kati mdogo. Matumaini yetu kwamba tukiendelea kwa kasi ile, tukifika mwaka wa 2025 ambao ndio ulitarajiwa mwanzoni kwamba tungeingia kwenye uchumi huo, tutakuwa sasa huenda tukafika uchumi wa juu.